Tumewaita hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma kuhusu mkutano wa Local Content, mkutano wa tatu wa kitaifa ambao utafanyika tarehe 13 na tarehe 14 pale katika ukumbi wa maktaba wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo mkutano huu ni muhimu sana, ni mkutano ambao tunautumia sisi kama Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tunasimamia programu ya Local Content Tanzania ambayo ilianza mwaka 2015. Kwa hivyo katikati, wakati tunatekeleza programu hii tumeifanyia tathmini na tunatumia mkutano ule kujitathmini na kuangalia watu ambao wamefanya vizuri na ambao wana machangamoto ambayo tumezipata katika utekelezaji. Kwa hivyo katika mambo ambayo tutayafanya siku ile ni pamoja na kwanza kutoa taarifa ya utafiti, lakini pili kutambua wakandarasi ambao wanafanya vizuri, wakandarasi ambao wameajiriwa na serikali katika miradi ya serikali ambao wanafanya vizuri. Lakini kitu kingine tutaangalia taasisi ambazo zinasimamia zile project ambazo zimeshiriki vizuri katika programu zote za serikali. Na mwisho kabisa wafanyabiashara wa Kitanzania, kampuni za Kitanzania ambazo zimepata kazi nyingi kwenye miradi hii na zimefanya kazi nzuri. Kwa ni mkutano muhimu sana. Kama unavyofahamu, utekelezaji wa Local Content Tanzania unasaidia kuchangamsha uchumi wakati tunafanya uwekezaji kwenye mambo mbalimbali. Kwamba tunakuwa na uwekezaji wa msingi lakini tunapata thamani ya ziada kwa kutekeleza program za Local Content kupitia huo uwekezaji. Kwa hivyo tunapenda kuwakaribisha sana watu wote ambao wanaona kwamba mkutano huu utakuwa na manufaa kwao na labda wanapenda wafahamu kinachofanyika kwenye serikali au wanapenda kuja kushiriki baadaye kwenye miradi ya serikali. Tunawakaribisha sana katika mkutano siku ya tarehe 13, itakuwa ufunguzi na tutaendelea na mkutano mpaka tarehe 14.
Taasisi ya Uongozi imekuwa ikishirikiana na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi katika mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuandaa miongozo mbalimbali ambayo inasaidia taifa kuwashirikisha wananchi katika miradi ya kimkakati. Tunapoongea miradi ya mkakati, maana kwamba hii miradi inapofanyika, wakati mwingine mkandarasi anakuwa ni mtu wa nje, au hata kama akiwa ni mtu wa ndani, lakini watu wa chini ni jinsi gani watanufaika na hii miradi, ni muhimu sana ikafanyiwa tathmini ya kina. Lakini kwetu sisi muhimu ni kuhakikisha kwamba kwanza wananchi wanapata taarifa za kutosha na taarifa sahihi, kwa maana kwamba unapokuwa na mradi wa kimkakati ni wapi ambapo tuna uwezo wa ndani wa kushiriki, kwa sababu sio vitu vyote tuna uwezo navyo, lakini vile ambavyo tuna uwezo navyo, lakini tufahamu vile vile ni katika kiwango gani tunaongelea standards, kwa sababu unapoamua kushiriki katika miradi ya kimkakati kuna viwango vinavyokubalika vya huduma na viwango vya bidhaa. Kwa hiyo tunaongelea huduma na bidhaa kwa ujumla, lakini je, unaweza kuvitoa kwa wakati? Sio kwa wakati, je, una customer care, una huduma za wateja zinazokubalika? Lakini tunaongelea vile vile, je, unaweza kuvitoa kwa consistently? Maana ni kwamba kama unatakiwa usupply kitu fulani, je, tuna uwezo wa kusupply kile kitu? Huwezi kusema leo siku kuku ameugua kideri, lakini unatakiwa supply. Kama unataka kushiriki, lazima uendelee kusupply. Huwezi kusema leo msimu huu sina maembe au sina kitu fulani. Lazima ukishiriki. Sasa tujijengee uwezo wa kusema kwamba sisi tuna sehemu kubwa kama taifa, kama wananchi, wa kuwa sehemu ya hii miradi tunufaike vile vile. Hatuna sababu yoyote ya baadhi ya maeneo kuachia makandarasi wa nje. Maeneo mengine ni maeneo ambayo ni ndani ya uwezo wetu kama taifa. Lakini tunaongelea vile vile habari ya skills, maana kwamba lazima tutambue ni maeneo gani tunaweza kujenga uwezo wa ndani wa watu wetu kwenye upande wa skills, na maybe hata vitendea kazi, lakini hata labda mitaji. Kuna kushirikishana katika mambo ya miradi mbalimbali, kwa maana kwamba Watanzania wanaweza kaingia ubia na wakandarasi wale ambao wafanyabiashara ambao wana uwezo wa kuingia ubia wanaweza kuingia ubia kwa namna fulani. Kwa hiyo tumefanya tafiti ambazo zinaonyesha kama alivyotangulia kusema katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji kwamba tumefanya tafiti na Jumatatu tutakapokutana tarehe 13 tutashare hizo findings, kwa maana kwamba ni nini tumekipata hasa kutokana na haya yote tuliyoyafanya. Tunafanya makongamano kushirikisha wadau mbalimbali, lakini ninyi waandishi wa habari ni watu muhimu sana, kwa sababu ili haya mambo yamfikie mwananchi wa kawaida, platform mojawapo kubwa ni ya waandishi wa habari, kwamba wanahabari wana uwezo wa kuwafikia kule katika kwa njia za magazeti, kwa njia za redio, kwa njia za mitandao, ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ananufaika na hii miradi ya kimkakati ya taifa.
PURA kwa kushirikiana na NEEC na uongozi tunaandaa hiyo kongamano ambayo itaanza Jumatatu kama wenzangu walivyotangulia kusema. Basically PURA ni mdhibiti wa shughuli za mkondo wa juu wa petroli ambayo imeanzishwa chini ya sheria ya petroli ya mwaka 2015. Ninaposema mkondo wa juu ni kuanzia kwenye utafutaji, uendelezaji mpaka inapofikia kwenye uzalishaji wa mafuta ama gesi. Kwa hiyo mojawapo ya jukumu kubwa ambalo tumepewa kisheria katika sheria ya petroli ni kupromote local content, kwa maana kwamba kuhakiki ushiriki wa wazawa katika miradi ya petroli, mafuta na gesi unakuwa ni mkubwa au inaongezeka. Na katika kufanya hilo, njia mojawapo ya kuweza kuhakiki ni kufanya awareness kwa uelewa na kuwapa taarifa wadau kwa fursa zilizopo katika sekta ya mafuta na gesi ya utafutaji na uzalishaji wa mafuta na gesi. Mojawapo ya miradi ambayo inakuwepo, moja inakuwepo ni katika kwa mfano zinazoendelea sasa hivi ni utafutaji, ni ile exploration ya mafuta na gesi, ambapo tuna promote kwa Tanzania washiriki kwa kadri tunavyoweza, na pia kuna mradi unaotarajiwa mkubwa LNG ambayo itafanyika Lindi, na utakapoanza obviously na wenyewe utakuwa na nafasi kubwa sana ambayo mimi itakuwa na fursa nyingi sana, na ni jukumu letu na ni matamanio yetu kwamba nafasi kubwa au fursa nyingi zitakazojitokeza zichukuliwe na wazawa kadri tutakavyoweza. Na ukiangalia katika sheria ya petroli imetoa nafasi kwamba au imesisitiza, imeweka bayana kwamba huduma na bidhaa zote lazima zinunuliwe, zinazopatikana ndani lazima zinunuliwe ndani. Pale inapotokea kwamba hawezi kununua ndani, imempa nafasi mwekezaji au contractor kununua kutoka nje ya nchi, lakini kuna taratibu za kufuata, na ambapo anaponunua kutoka nje ya nchi inabidi ashirikiane na wazawa wenye uwezo wa kuweza kushirikiana naye ili nao wapate fursa. Kwa mfano hicho kitu hatukizalishi Tanzania, lakini kinapatikana nje, yule mtu anaponunua kutoka nje asilimia fulani kwa huduma ambazo zinawezekana. Kuna baadhi ya huduma huwezi ukafanya ubia, lakini kwa huduma ambazo zinawezekana obviously na asilimia fulani wape wazawa waweze kushiriki na kutumia hiyo fursa. Kwa hiyo tuna hilo jukumu la kuweza kuelimisha watu na nani fursa kama hizo, na tutatumia kongamano hili ni sehemu mojawapo ya kufanya hiyo awareness.